BM Record, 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 record.
Elimaisha, maisha, maisha, maisha.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependwa anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa,
Wenyewe humu. Wenyewe.
Karibu baba.
anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa.
Karibuni. Hivi wewe mtu wa namna gani kwanza? Eh? Leo siku ya ngapi kodi yangu hujaniletea na wala hujanipa kwa sababu gani? Sina kuuliza. Hivi unategemea nyumba hii ya baba yako mzazi, nyumba hii ya mama yako mzazi, nyumba hii ya nani? Unafanya kazi ya kunishurulisha shurulisha tu kiguru na njia kila siku kwa sababu ya kodi yangu. Maana yake nini? Au wewe ulikuwa hujui kikaumu unatakiwa ulipe pesa? Inatakiwa pesa bwana. Mimi nimekuja nimefuata kodi yangu, sio salamu. Salamu kitu gani? Salamu makelele tu.
Lakini baba, si nimekwambia pesa yako nitakupa.
Hivi baba, nimeshakwambia nakupa pesa. Hivi wewe unategemea pesa utalipa lini? Lini utalipa pesa? Toka tarehe 1 mpaka leo siku ya 7 kuja kunipa pesa yangu, maana yake nini? Alafu kwa nini kila siku inapofikia wakati wa kutaka pesa yangu lazima mimi niwe na kiguru na njia? Mbona huyu hana matatizo? Eh, huyu hana matatizo hata kidogo. Lakini wewe ukitaka kunipa pesa yangu matatizo, maana yake nini? Ina maana uzingatii kodi, si ndio?
Lakini baba, nimekwambia pesa nitakupa. Niache kwanza niendelee kupambana pambana. Sasa hivi maisha ni magumu. Na isitoshe hata huku kazini ninakofanya kazi, kazi sasa hivi imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi niache kwanza niendelee kupambana kama nilivyokuahidi mara ya kwanza. Nikishapata pesa yako, wewe mwenyewe hutotoa mguu wako kutoka nyumbani kuja hapa.
Hii?
Mimi mwenyewe nitakuletea pesa yako.
Wenga nogeloge. Eso kile beneno ndomba kia mumba kia nenga ngaiga ibekele. Ibagekele. Nenga ngani? Nipalapwela. Sitaki, nataka pesa. Wewe unafikiria mimi nataka nini hapa? Maswala ya kuzunguka mzunguko sijui nini, kama maisha magumu, si uende kwa wazazi wako, wacha chumba changu. Tatizo liko wapi? Eh? Nini tatizo? Nisikilize wewe. Nisikilize vizuri. Nataka pesa yangu, sio vingine. Usiponipa pesa yangu, kesho na kesho kutwa nikija hapa usinisumbue, nafunga lango, naweka kufuli yangu mimi mwenyewe, kiduki safari. Ala.
Sikiza mzee. Hiyo habari yako ya kuniambia si unenga nenga si nini na nini hapo naona kama unanitukana. Mimi nimekwambia pesa yako nitakupa, nitakupa. Lakini sio unakuja asubuhi unakuja kunitia nuksi sasa hivi unanipiga makelele mambo gani kama haya? Ah.
Wewe nisikilize vizuri bwana. Wewe usitake kunipanda panda kichwani ukanishika shika namna hii eti utegemee kwa sababu ya ujana wako. Nipe pesa yangu. Mimi nataka pesa yangu bwana. Wewe niahidi pesa yangu ile kuchukua saa ngapi? Sio niambie eti nenga nenga na kutuka. Mimi nakutukana wakati nakwambia ukweli. Si nakwambia ukweli.
Lakini si nimekwambia mzee nitakupa pesa yako.
Lini?
Mimi baba nitakupa pesa yako. Lakini sasa kama hivyo unakuja unanioshia moto asubuhi asubuhi kama hivi sikutia na mikosi, sikutia na nuksi.
Umemwona huyu? Ana kesi kesi mdomoni. Nikija kifika tu tarehe 1 ngwanda, anakuja ananikabidhi mimi pesa yangu ngwanda. Lakini wewe sasa hebu badilika bwana. Na ndio maana ukija kuangalia kiuhalisia unakuwa mchafu mchafu humu. Angalia mwenzako safi kabisa. Anatoa pesa yangu kwa wakati. Wewe nini bwana? Naondoka hapa. Nikisharudi tena unataka pesa yangu tena, sio tena kesho. Wewe kila siku unanishungusha shungusha tu bwana. Mimi nataka pesa yangu. Hii nyumba hujajenga wewe, nimejenga mimi kwa pesa yangu. Wewe unajua pesa nilipata wapi? Tumia akili bwana. Nataka pesa yangu. Na nikija tena kwa mara nyingine, nikija tena kwa mara nyingine, Ukija ukinizungusha zungusha, ukinizungusha zungusha, kinachofuata mimi mlango nakuja kufunga na kufuli langu. Alafu utatafuta sema, kwani mimi nimezaliwa na wewe? Mimi nimezaliwa na wewe? Sijazaliwa na wewe tena, usinizoee. Hii nyumba mimi nipata shida sana. Ala, mpumbavu mkubwa wewe. Mimi utu uzima huu unafikiria ataenda kula wapi kama sio nyumba yangu?
Bwana Dalali, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Naam.
Kama unavyoona mazingira hapa nyumbani kwangu, nyumba yote hii naishi mwenyewe, niko peke yangu. Sasa nikakaa nikawa nafikiria, je, siku ikitokea labda nimevamiwa na majambazi au vibaka wameniingilia humu ndani itakuwaje? Maana nitakuwa sina msaada mpaka nipige kelele waje majirani wa nje, yaani na imani nitakuwa nishadhurika. Lakini hii nikipata mtu wa kukaa naye itakuwa vizuri zaidi. Kwa nilikuwa na ombi kwako, nilikuwa nataka unitafutie mpangaji.
Kwa swala la mpangaji hilo ondoa shaka. Nafikiri unauelewa zaidi uwezo wangu na ndio maana ukaniita. Hivyo ni kuondoe shaka kuhusiana na swala la mpangaji, umepata.
Basi sawa, hamna shida. Kama unavyoona nyumba yangu hii, vyumba vyangu vitatu, viwili vyote mwenyewe natumia, kwa chumba kimoja tu ambacho kipo wazi. Kwa mpangaji utakayenitafutia, nataka mpangaji mmoja tu,
Hilo halina shida. Nadhani mpaka umeniita hapa unaelewa kabisa jinsi kazi yangu ninavyofanya. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kuleta mpangaji, nipe muda mchache sana, swala litakuwa limekamilika.
ila kuna sharti
Ni sharti gani tena hilo?
madogo tu, wala hayana ukubwa. Kuna masharti matatu. Sharti la kwanza, mpangaji utakayenitafutia awe anatoka saa 12 asubuhi, anaenda kazini, anarudi jioni, isifike saa 1. Sharti langu la pili, nataka mpangaji wa kiume, namaanisha mkaka mkaka mvulana, sitaki mtu mzima. Na sharti langu la tatu, asiwe ameoa wala asiwe na mwanamke, nataka awe single. Je, inawezekana?
Hilo ni kuondoe shaka, linawezekana kama namna ambavyo nimekwambia, swala la mpangaji kupatikana ni haraka zaidi. Kwa hiyo nikuahidi kwamba nitalishughulikia maana itawezekana. Ngoja samahani kidogo, mtu anipigia simu. Halo. Sipo mbali sana na maeneo hayo. Ni kama dakika 2 hivi nitakuwa nimeshafika. Basi hakuna shida, nafika. Nafika sasa hivi. Haya sawa. Sasa hapa kuna mtu amenipigia simu, anahitaji kuonana na mimi muda huu. Kwa hiyo ngoja nikamsikilize na yeye ana jambo gani la kuzungumza. Lakini kuhusiana na swala la mpangaji kama namna ambavyo tumezungumza, na nikuondoe shaka tu kwamba umepata mpangaji.
Sawa,
Kweli.
ila bwana Dalali,
Naam.
naomba jambo langu ufanye kwa haraka, na ukilifanya kwa wepesi zaidi, zawadi nilokuahidi itazaa mara mbili yake.
Basi hakuna shida.
Mambo mdogo.
Kama kawaida.
Sawa kabisa.
Shwari.
Unajua mtu mbio mbio sana. Kasema kuna nini tena ndugu yangu, ngoja bwana nimkimbilie, eh?
Bwana, nimekutoa mbio mbio kweli na nimekupigia simu saa zile kwa sababu kuna shida moja ambayo mimi ninayo.
Naam.
Ambayo mpaka nishapagawa. Yule baba mwenye nyumba bwana alikuwa nipangisha kwa na matatizo. Alafu mimi nilikuwa natarajia kabisa kwamba wewe huwezi kuniangusha. Lakini kwa mazingira yule mzee, yule bwana yule mimi nimemshindwa, nimechemka. Pengine kila siku apiishi.
Unakuwaje mpaka unashindana naye?
Unajua shida nini? Yule ndiye mimi hela kodi. Na nimwambia bwana nisikilizie mpaka nitakapokuwa vizuri nitakupa pesa yako. Lakini kila siku makelele makelele makelele. Yaani hizo kelele zake, yaani bora hata vita ya Ukraine na Urusi. Bora makelele yake, lakini makelele ya mzee, mimi nimeyachoka. Yaani bora ndugu yangu nitafute sehemu nyingine. Bora pale nihame nikatafute maisha sehemu nyingine.
Hapa umeniambia wakati sahihi kabisa. Kwa sababu hata mahali ambapo nilikuwepo kuna mama mwenye nyumba nilikuwa nazungumza naye, naye anahitaji mpangaji. Na nikuangalia ndugu yangu, ni mtu ambaye unaendana kabisa na vigezo vyake.
Basi haina shida. Kama vipi basi tuweze kuwahi kwenda mara moja tukaangalie mazingira yanakuwaje.
Bila shaka hiyo haina tatizo, ni lazima tuende ukapaangalie size.
Lakini na shida moja hapa. Mimi unajua sina pesa. Na wewe unajua kabisa kwenda nagombana naye kisa swala la pesa hilo ila yake ya kodi. Sasa tutawezaje kwenda?
Cha kufanya ni hivi ndio. Wewe twende kwanza. Ukacheki nyumba, muona bwana. Kisha baada ya hapo mambo ya pesa tutajua baadaye. Mimi wewe ndugu yangu. Kwa kuhusiana na masuala ya pesa, haina shaka najua tu utanipa hiyo pesa. Hiyo tunaelewana?
Haina shida. Sasa basi ngoja nimuite dogo mara moja.
Cha kufanya twende.
Alafu
Basi hakuna shaka. Mama. Habari za saizi? Kwema kwema. Sasa bwana, zoezi nimelikamilisha. Yule kijana uliniambia yule pale. Mimi nilikwambia kazi zangu huwaga hazilali. Jambo tumekubaliana leo na leo leo hii nimelikamilisha. Ni jinsi gani uone nilivyo serious na kazi yangu. Mimi nafikiri umemuelewa kijana. Mama anakufaa.
Njoo kwangu. Bwana. Yaani hatari. Lakini masharti yangu yote umemwambia.
Yapi tena na wewe?
Ah, dalali, dalali. Mbona unataka kuniangusha sasa? Si nilikwambia sioe wala siwe na mwanamke.
Yaani yule kwa ninavyomuelewa mimi ama ninavyomfahamu mimi, sijawahi kumuona na kaoa wala na mwanamke wa design yoyote.
Wewe.
Yule ni kijana safi kabisa. Kwa kuhusiana na wewe ondoa shaka kabisa.
Haki ya Mungu. Dalali, dalali.
Ina maana uniamini?
Nakuamini wewe. Basi sawa wewe. Anaonekana atanifaa.
Kama atakufaa basi hakuna shida. Mimi nafikiri hapa kila kitu kingemalizika leo hii. Mradi mambo yote yakawa sawa, si ndio? Mbona kana leo leo liishe leo leo, mradi tukaangalia majukumu mengine. Au unasemaje?
Samani. Mimi nafikiri nimewaelewa. Japo sijaenda kukitazama hiko chumba, lakini kwa muonekano wa hii nyumba inaonekana haina shida yoyote. Ila ninaomba hili moja. Hapa mimi sijaja na kitu chochote. Namaanisha sijaja na hela ya kodi. Kwa hiyo niache kwanza mpaka hiyo jioni jioni, nafikiri nitakuwa niko vizuri. Baadaye nitakaporudi nitawaletea hiyo pesa.
Mimi nafikiri hilo halina shida. Cha kufanya wewe hata leo hii jioni unaweza kuhamisha vitu vyako humu ndani, kisha hiyo fedha hata kesho kaileta. Ama unasemaje? Tunakubaliana na hilo mama?
Sawa.
Mimi nafikiri hiyo hivyo. Au unasemaje bosi?
Pita, mlango upo wazi. Karibu.
Asante. Mambo
Poa.
fresh kabisa.
Fresh.
Unasemaga zege halilali na supu ya mbwa mwenyewe bado ya moto. Sasa umenipa kazi leo, nimeifanya leo, nimeimaliza leo, na nimekuja tumalizane leo leo, yani kila kitu ni leo leo.
Sawa, lakini haijakamilika.
Haijaisha vipi wakati mimi kijana nimemleta?
Amesema atahamia, lakini hajahamia. Au wewe unataka nikupe zawadi yako nusu?
Hapana. Hapana. Sasa cha kufanya, wacha mimi nimalize hii kazi, kisha nije kuchukua zawadi yangu ikiwa kamili kamili kabisa. Na sio kupata nusu.
Sawa. Fanya ahamie ili mradi na mimi nikupe zawadi yako iliyokamilika.
Haya, kwaheri.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.
Vipi?
Poa.
Ukirudi naomba uniletee zawadi.
Vipi? Shida nini? Vipi? Kuna nini?
Maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda.
Ah, kaka.
Vipi bwana?
Ah, safi, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Ah, shwari.
Nimetoka kwako kule.
Ah.
Nimegonga we bila mafanikio yoyote. Nikaona ngoja nije hapa kwa sababu lengo na mazumuni ya kufika pale kwako, kwa sababu nilikuwa nafahamu kabisa mida hii asubuhi itakuwa wewe lazima utakuwa umechelewa tu. Kwa hiyo nikaona bwana nikupitie, kama utakuwa nimekukuta kule basi nikuchukue tuje hapa. Lakini pia nimefika hapa naye nimekaa ndio sasa hivi unatokea.
Ah.
Eh.
Kule bwana mimi nishahama. Na kilichosababisha mimi kuhama kule ni kutokana na kelele za babu mwenye. Bwana yule mzee ni kiboko. Msumbufu kishenzi. Na mimi nishamwambia pesa yako ya kodi nitakupa, kwa sababu hizo ndo kelele ambazo ananipigia mimi kule. Pesa yake ya kodi kila akija pale asubuhi, pesa yake ya kodi kila akija usiku, yani mpaka mimi nishachoka. Hivi ni wewe acha. Lakini nimehama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tafuta dalali nimehama.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mungu. Unajua ukweli kwamba hao wenye nyumba wakati mwingine unaweza tukawatia makosa. Lakini pia wakati mwingine wana makosa. Kwa sababu inawezekana kuna mtu amepata vihela vyake amewekeza katika nyumba. Kwa hiyo inapofikia wakati wa kulipa kodi lazima apate kodi yake. Lakini kuna wakati mwingine pia wanatakiwa watumie ustaarabu wa kuwavumilia wapangaji wao kwa sababu hela sasa hivi imekuwa ngumu. Lakini mimi niseme kama umeamua kuchukua majukumu yao ya kuhama kutokana labda na ghasia zake, bado hujafanya vibaya. Ni vizuri ulichokifanya.
Sasa unaona sasa hapo umezungumzia swala la uvumilivu. Na ni kweli wanapaswa kuwa wavumilivu, lakini sasa yule mzee wa pale nyumbani pale, aisee, yule mzee ni kiboko. Yaani ule uvumilivu hana. Na ni kweli wanatafuta pesa kwa ajili ya kutengenezea maisha yao. Umeona? Lakini sasa yule mzee tatizo ni yani uvumilivu hana, uvumilivu hana. Napokuambia hapa kila siku asubuhi lazima aje pale nyumbani. Hivi ninapokuambia hapa mimi tayari kule mimi nishaondoka. Mimi nishaondoka tangu jana nishaondoka.
Basi sawa, kama umeamua kufanya hivyo nalo sio tatizo sana, kwa sababu wewe ndio uliopanga na wewe ndio unaona zile ghasia na wewe ndio unaona kila kitu. Cha msingi ni amani inayotakiwa. Basi mimi niseme kitu kimoja, kwa sababu lengo na mazumuni ya kukupitia pale asubuhi, ili kama nitakukuta bado nikuchukue tuje hapa ili niweze kunyoa. Lakini nikiangalia pia muda huu naona umenitupa sana mkono, kwa sababu kuna sehemu natakiwa niwahi. Sasa nafikiri jioni nitapitia hapa ili niweze kuja kunyoa.
Basi sawa, haina shida kaka.
Baadaye basi.
Poa.
Mamjengo, mbona makoti wapi tena saizi?
Oh. Ah, we acha tu. Naenda hapo kuna mtu nampelekea chakula.
Mtu yupi huyo?
Ah, mpangaji wangu.
Kwani umepangisha siku hizi?
Ndiyo, unataka nikae peke yangu kaburini? Hata kaburini utakuta ukioza unafukuliwa na ingia mwingine. Eh.
Huyo mpangaji wako wa kiume au wa kike?
Ni mwanaume fulani hivi. Super tall, mpole, ongea yake, tembea yake. Yaani kwa kweli ana sifa zote za kuitwa mwanaume. Sijawahi, yani nimezunguka dunia nzima sijawahi kumuona mwanaume kama yule. Kwa kweli anavutia. Rangi yake tu hata kama gizani unamuona, haina hata haja ya kuwasha taa. Kweli Mungu kamjalia.
Haya, endelea safari zako Mamjengo. Ila baadaye mimi nataka nije nimuone. Maana umempa sifa nyingi. Haya.
Basi sawa. Kama utakuja njoo mida jioni. Maana saa 12 asubuhi anatoka anaenda kazini, kurudi jioni. Ukija mchana hautomkuta.
Haya, si mpangaji wako?
Eh.
Haya.
Sabra. Vipi, mbona kama umejiandaa na safari?
Ndio mama, nataka nitoke mara moja tu.
Unaenda wapi?
Naenda saluni. Kwa Mungu.
Mu tena?
Ndio mama.
Ah, na ile hela iko wapi nilikupa jana?
Nimemwazima Mungu mama.
Hela yangu mimi ukamwazime Mungu?
Ila akasema tuchelewa kurudishia.
Mm.
Ndio.
Haya.
Baadaye mama.
Haya, usichelewe kurudi.
Haya.
Karibu.
Mjengo.
Mm.
Nakuona.
Sio poa shoga yangu. Hatari. Niambie. Nakuona umewaka. Sio kupendeza huko. Dakika mbili hizi tu. Ulikuwa na mtoko nini?
Nimetoka zangu huko kuzurura, nikasema hapa mpaka nije nimuone bwa mkubwa.
Peti. Ukaona ni jambo likilala kama itakuwa kiporo. Haya sawa. Bwana mkubwa hapa hajarudi. Ila na imani kwa muda huu atakuwa yupo njiani anarudi, maana hii ndio mida yake.
Sawa, mimi hata siondoke hapa leo.
Sawa. Sasa hivi atakuja, wala usijali na utamuona. Niambie shoga yangu. Mishe zinasemaje?
Mishe zinaenda tu.
Vipi shemeji yangu Juma na ya jambo?
Mbona ning'ang'ania shemeji?
Nakujua. Ndugu yangu kosi mashemeji. Oh, hatari kwa kweli.
Pili.
Nimefurahia chakula.
Vipi? Lakini si kitamu.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.
Hatari Mamjengo. Kwa mpangaji mwenyewe ndo yule.
Eh, ndo yule.
Yaani kwanza mzuri jamani yule kaka.
Wewe tena.
Mrefu, kapanda. Yaani pale sitaki kusema mengi. Angekuwa kwangu. Kitambo. Mpangaji wako mashallah.
Ah, Feti. Usije ukauzunguka mbuyu alafu usijue unaishia wapi. Angalia utapotea njia. Sifa zisizidi sana. Shemeji yako yule.
Sasa niangalie nini?
Oh. Ndio hivyo bwana shoga yangu. Tahadhari kabla ya hatari maana nakujua.
Subiri kwanza. Subiri kwanza nikuulize. Kwani yule ndo tayari shemeji au maana tahadhari nyingi?
Ah, mpangaji sema na imani kwa siku zijazo anaweza akawa shemeji yako. Maana nampenda sana, tena sana tu. Na najaribu kumuonyesha dalili za upendo. Sidhani kama mwenzangu ananielewa. Ila kiufupi nampenda sana. Natamani nimwambie ukweli kwamba nampenda, ila nahofia. Kwa sababu nchi yetu hii ya Tanzania tumejiwekea tamaduni kwamba kutongozwa ni kwa wanaume tu, ndio sisi watatutongoza wanawake. Lakini sisi wanawake kuwatongoza wanaume ni kitu kigumu sana. Ukimfuata mtu wa kiume kumwambia unampenda, atakuona mtu wa ajabu. Lakini nampenda sana.
Shoga yangu, acha ujinga. Cha kwanza. Hivyo kumpelekea pelekea hivyo vyakula vyako hivyo haitosaidia chochote. Halafu hayo mambo ya mwanamke kumwambia mwanaume unampenda atakuona wewe sijui kama vipi, mjinga au vipi. Hayo mambo ya zamani yalishapita na wakati. Sasa hivi wewe mfate umwambie unampenda. Bila hivyo chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Hilo nalo neno.
Yaani mbio zako zote, ujanja wako wote, leo nimeona udhaifu wako. Acha ujinga. Wewe unashindwa nini kumwambia unampenda? Mwambie nakupenda. Lazima tu atakubali. Hivi wewe umeshawahi kuona mwanaume anakataa? Tena mwanaume akiambiwa anapendwa na mwanamke, anahisi kama vile dunia yote yake. Wewe mwambie nakupenda, uone. Sio hivyo unajipikilisha hivi. Shauri yako, utatumia nguvu nyingi, hakuna utakachokipata.
Ah, sawa. Nimekuelewa Bi Feti. Nitalifanyia kazi.
Nimeitikia wito wako.
Sawa. Karibu kukaa.
Nimeitikia wito wako.
Mo, tangu siku ya kwanza unakuja katika nyumba yangu, nilivutiwa sana na wewe. Upole wako, ukarimu na ucheshi pia. Kuna tatizo linanisumbua. Nasumbuliwa sana na ugonjwa wa kichwa. Nimezunguka sana kutafuta madaktari ambao wanaweza kunisaidia, Lakini haikuwezekana. Ila Mungu akanisaidia, nimepata daktari wa kusaidia ugonjwa wangu. Na ni wewe ambaye unaweza kusaidia ugonjwa wangu nikapona. Tiba ya ugonjwa wangu unayo wewe. Nipo kwenye msitu mkubwa sana ambao umezungukwa na mibuyu mingi. Nilizunguka kwa muda mrefu kutafuta njia. Kila nikizunguka katika mibuyu nashangaa natokea pale pale. Sioni mwelekeo wa kutokea. Lakini Mungu kafanya maajabu yake. Nimeiona njia, nimeona mwanga, nimeona njia ya kutokea. Mungu, katika maisha yangu nilizunguka kote dunia nzima. Macho yangu pia yalitazama na kuona kuna kitu ambacho kilijificha ndani ya vitu ambavyo nilikuwa natafuta siku zote. Lakini bahati iliyoje, macho yangu yameweza na yameona kitu ambacho nilichokuwa natafuta siku zote. Mungu, nataka uwe mwanaume wangu, tena mwanaume wa maisha yangu. Nataka tujenge familia iliyo bora na yenye misingi, yenye baba bora kama wewe. Nitajivunia sana. Mungu, nakupenda. Nakupenda sana Mungu. Nataka uwe mmoja wa familia yangu.
Samahani, nimetanguliza samahani kwa kuwa huenda ambacho naweza nikakiongea kikawa hakiko sawa kwa upande wako, lakini haina maana kwamba wewe ni mwanamke mbaya. Mimi nafikiri yupo mwanaume ambaye atakupenda, atakuthamini, lakini pia akakujali. Ila kwa upande wangu mimi haiko hivyo. Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri, hata mimi nalijua hilo, lakini inawezekana moyo wangu ukawa huko kwako.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo nina.
Shogangu vipi? Mbona nimekukuta mnyonge, sio kawaida.
Safi tu yani.
Shwari kwa staili hiyo umeshika tama.
Sipo sawa tu leo. Yaani sio leo, tangu jana. Siko sawa kabisa yani.
Hatari. Tatizo nini?
Wewe acha tu, inasikitisha. Kanivunja moyo kabisa yani. Yaani Mungu kauvunja vunja moyo wangu, kaukusanya, kautupa kwenye dustbin. Imeniuma sana. Kanikatalia kata kata. Hakutaka hata kidogo kunielewa.
Hapo sasa kuna tatizo. Tatizo yenyewe kubwa tu. Vipi? Kwanza yupo?
Hayupo, bado yupo kazini.
Wanasema hivi, ukifeli kwenye plani A, basi ujue kuna plani B. Hapo cha kufanya utumie mwanamke wako. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani ujibebishe. Ukimuona mama utikise hata shogangu mbarikiwa. Usifanyie masiara na mzigo uliokuwa nao afu eti akukatae. Wewe jibebishe kama mtoto wa kike uone atoboi.
Mimi nakuelewa Feti, nakuelewa vizuri sana, lakini Mungu kanivunja sana moyo. Yaani kama ndo safari naona kama ndo shafikia mwisho, nishaona hatima. Yaani sidhani lakini kama atakuja atanielewa, ila nitajaribu kufanya kwa ulichoniambia, nitajaribu kufanya ili nione labda hivyo Mungu anaweza akasaidia.
Sasa ujaribu, inabidi ufanye. Sasa unajaribu nini hapa? Wewe mali unayo ndani humo, ichezee vibaya. Shauri yako. Jaribu, kuna wenzio watafanya huko nje.
Basi sawa, sitojaribu tena, nitafanya. Mo, una bodi nzuri. Hakika nimeipenda bodi yako. Na kitu ambacho kilichonivutia zaidi ni hizi garden zako. Hakika nimezipenda sana. Hivyo mimi ni mwanaume pekee.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda. Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa. Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni
Mo, umekunywa chai?
Hapana, sijanywa.
vitendo ninavyotenda.
Karibu.
Nitaenda kunywa tu kazini.
Hamna, hata hivi niliandaa kwa ajili yako. Naomba uje unywe. Nilihofia kukuambia kwa kuwa yale maneno niliyokuambia jana. Nikajua tu hautaweza kuja kunywa chai yangu. Ila nakuomba njoo unywe.
Sasa ngoja mimi.
Karibu. Japokuwa yamebaki maandazi machache, na imani utashiba. Acha nikuchukulie kikombe cha chai. Samahani. Chai yangu tamu.
Hakika ni tamu. Kumbe unajua kupika hivi.
Vipi na maandazi yangu?
Unaona, maana nimepika mwenyewe kwa mkono wangu.
Matamu pia.
Asante. Sio maandazi tu, hata mpishi pia ni mtamu.
Asante.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana
Ah, mambo gani tena hayo?
Nilipenda tangu siku ya kwanza ulifika katika nyumba yangu. Nilivutiwa sana na ukimya wako. Na ulikuwa unaiangalia sana nyumba yangu. Umeipenda sana.
Ndio mpaka tufuatane huku chooni?
Ndio, nyumba yangu unajua ina mabanda ya wali. Nafuga na kuku pia. Na leo nataka nikuchinjie kuku wangu.
Sikia. Sio kila mgeni huwa anapenda kuku. Wengine wa China huwa tunapenda chura.
Unajifanya uelewi lugha za kiutu uzima.
Sio kwamba mimi sielewi, ila wewe ndio unielewi. Unamaanisha unataka kunibaka?
Kumbuka upo katika nyumba ya nani, na mimi ndio mwenye nyumba. Je, nikikubaka halafu nikiambia kwamba watu wamenibaka, nani ataonekana mwenye makosa? Hmm?
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama, sijui nikusaidie nini?
Samani, eti Muni nimemkuta?
Sabla.
anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, ina maana ajui.
Wewe vipi? Kuna msiba? Swabla, nakuuliza kuna msiba?
Mama. Mama.
Mu. Nilikwambiaje habari za Mu wewe? Nilikwambia sitaki kulisikia hilo jina humu ndani. Eh? Leo Mu uko hapa unalia, hujai kumlilia mamako hata siku moja wewe. Saizi unamlilia Mu.
Tatizo moyo mama. Mimi nampenda Mu.
Fanya nini wewe Mu?
Mama. Ala, nimeenda kwa Mu. Mungu takiwa na mwanamke. Kwa kitu kako.
Asiyesikia la mkuu mwanangu huvunjika guu. Hiki ndicho nilichokuwa nakwambia. Achana na yule Mu. Mvaa modo atakusaidia nini mwanangu? Eh? Uko unajiliza kwa sababu ya Mu hapa. Kuanzia leo sitaki kusikia habari za Mu ndani. Tunaelewana?
Mama, unajua vika napompenda Mu. Kwa hata siwezi mama.
Hivyo unielewi eh? Unielewi Swabla eh?
Tatizo moyo mama. Mimi nampenda Mu.
Nimesema sitaki kusikia habari za Mu ndani. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Mama, nawezaje kumwacha wakati nampenda?
Kumpenda Mu ili weje? Nimesema hivi, hebu inuka hapo tuondoke ndani. Inuka bwana twende.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi na
Mwanangu, bado unalia tu? Hmm? Hivi unadhani nakuonea? Yote nayafanya haya sio kwamba nakuonea. Eh? Wala nakuchukia, nayafanya haya kwa sababu yako. Muda mrefu nilikwambia mwanangu, yule kijana hafai, sio mtu mzuri, ukutakataka kuniamini kabisa. Leo umejionea eh? Na umeamini niliyokuambia.
Ndiyo mama, leo nimeamini mtu mzima dawa, na siku zote nilikuwa sielewi nini unachoongea na unachomaanisha mama, ila leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Naomba nisamehe sana mamangu.
Mimi nishakusamehe mwanangu. Sasa futa machozi, ukae utulie. Mungu yupo, atakujalia mtu mwingine eh? Yule kijana sio mtu mzuri, nimekwambia kabisa hafai wala hakufai. Wewe mbona binti yangu mzuri? Kwa nini uhangaike? Utakuja utapata mtu mwingine mzuri, sawa eh? Ila ufute machozi, ufanye hiki kitu kama hakijatokea chochote. Utaanza ukurasa mpya wa maisha yako, mambo mengine yataendelea. Sasa hivi usimfikirie, yani achana na hizi habari kabisa. Tulia mwanangu, kwani una shida gani? Mbona binti yangu mzuri tu, utapata mtu mwingine sahihi, maisha yataenda. Sawa eh?
Sawa mama, nakuelewa.
Haya.
Hodi. Namuulizia Sabla. Vipi nimemkuta?
Sabla yupi? Huyu huyu mwanangu mimi au mwingine?
Huyo huyo mwanao.
Hivi kijana, huna hata aibu? Unatoka huko ulikotoka kweli wewe ni wa kukanyaga katika uwanja huu?
Sasa hivi hapo umetoka kumliza. Amekuja hapa analia, sijamaliza hata kumbembeleza akanyamaza. Wewe umeingia. Unamtaka nini?
Lakini mama, tambua sisi sote ni wanadamu na hakuna mkamilifu. Mimi naomba japo nipe dakika moja tu niweze kuongea naye.
Sina dakika moja ya kukupa. Labda ninavyoona unataka kutoa labda roho yake. Umekuja kumtoa roho. Sio hivi hivi. Yaani wewe huwezi kabisa ukatoka huko kawa unakuja hapa kwa tukio ulilofanya. Kwani nakuingia wewe? Ungenijua ninavyokuchukia. Yaani usingekuweka hata mguu hapa katika huu uwanja. Wewe una aibu eh? Iwe mwanzo, tena nakwambia iwe mwanzo na mwisho. Umemliza sana kule. Kalia na kazi ya kubembeleza, sijatulia na wewe nao unajileta. Unakuja hapa kufanya nini? Yaani huo mguu ulioingilia hapa ndio utafanya uondoke. Sawa? Nimekwambia hivi, usikanyage tena katika uwanja huu. Mua nini wewe? Eh? Hivi wewe una aibu eh? Wewe sasa hivi si umetoka kulia hapa? Mumu, sasa hivi tena mumu. Rudi ndani. Haraka. Ndani nimesema. Shenzi wewe. Alafu wewe naomba uondoke hapa sasa hivi.
Lakini mama, nakuomba japo dakika moja tu nipe niongee naye.
Mimi sio mama yako.
Lakini tambua kwamba mama, mimi ni mwanadamu na mwanadamu siku zote hajakamilika.
Mimi sihitaji kujua chochote. Yaani hapo unajielezea tu. Mimi sihitaji kujua chochote ninachokisema. Mimi wewe sikupendi na wala sitaki uwe na binti yangu. Nisije nikakukuta naye. Nakuomba. Leo ulipofika hapa ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho kanyaga katika uwanja huu. Tumeelewana eh? Unaweza ukaenda.
Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda, ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.
Nenda. Hivi mwanangu, kilichokufanya utoke kule nje ni nini? Eh? Tumetoka sasa hivi hapa kuongea vizuri tu. Unamwona yule kijana unaanza kumuita muita ili iweje?
Lakini mama, ungenipata nafasi moja tu ningeenda kuongea naye.
Umsikilize ili iweje? Wewe si ndio aliokuuliza yule, ukashindwa kusikilizana naye huko ukarudi nyumbani hapa unalia. Sasa hivi nataka kuongea kitu gani tena kingine?
Ila mama, sio kama vile ulivyomfukuza. Unamfanya mwenzio kama sio binadamu kweli mama.
Ulitaka nimbebe, nimwambie karibu, aingia ndani. Nimemzaa saa ngapi yule mimi? Eh? Ungenijua ninavyomchukia yule kijana, usingemleta hata unyayo wake ukakanyaga katika uwanja wangu. Kila nikijaribu mwanangu kukuambia unataka nifanyaje? Eh? Na ukiendelea kuwa hivyo tutagombana. Tutagombana kabisa.
Tatizo mapenzi mama.
Mapenzi yapi? Wewe unajua mapenzi kuliko mimi. Nimesema hivi, nahitaji uachane na yule kijana haraka.
Ila mama, unashindwa hata kujali hisia za mwanao.
Ukiendelea kuwa hivyo mwanangu, tutagombana. Hiki ninachokifanya hapa nakifanya kwa sababu yako. Sijui tunaelewana? Hebu jaribu kukaa mbali na yule kijana.
Vipi?
Safi.
Leta ripoti.
Bwana kaka, mimi nimekuja hapa bwana na vipengele sana na shemeji yako.
Na ndio.
Na kinachosababisha vipengele na shemeji yako ni juu ya yule mama mwenye nyumba. Kiukweli shemeji yako leo alikuja nyumbani.
Nilipofika nyumbani, katika hali ambayo alitukuta nayo, katika hali ambayo alitukuta pale nyumbani, kiukweli kwa mtu mwingine imekuwa ni vigumu sana kuamini au kuelewa situation ambayo ilikuwa imetokea pale.
Ndio.
Kwa hiyo shemeji yako alivyokuja pale akatukuta mimi niko na yule. Sasa sijajua hata kitu gani alichoongea kwa sababu mimi nilikuwepo ndani, yeye ndo alikuwa ametangulia kutoka nje. Sio aliongea kitu gani hata sijui. Lakini mwisho wa siku mimi natoka nje kwenda unaenda hapa nakuta wao wako pale. Mwisho wa siku shemeji yako kanikimbia na akatoka katika hali ambayo sio nzuri. Na hapa ninapokuambia kaka, mimi natokea nyumbani kwa mama mkwe. Lakini alichonifanyia yule mama, kanifukuza mimi kama mbwa. Hataki hata kuniona. Lakini sababisho ni yule mama mwenye nyumba yangu. Na mimi nishafanya kila jitihada ili mradi niweze kuepukana naye, lakini sijajua sio kitu gani ambacho kimemfika yule. Haelewi hata kidogo yani. Sasa mimi nitakuja kumfanyia kitu kibaya yule kaka. Kwa sababu haiwezekani mimi aniharibie.
Nisikilize kwa makini. Huko unakotaka kufikia sasa ni kubaya. Kwa sababu hapo nikiangalia anachokifanya huyo mama mwenye nyumba ni kutengeneza mazingira ya kiushetani. Lakini hata maandiko yanasema hakika ya shetani ni adui aliyekuwa mkubwa kwa mwanadamu. Sasa ukija ukafanya chochote kile kibaya, tafsiri yake hapo unataka kuukamilisha ule ushetani anaokusudia yeye. Na ukiukamilisha shetani ambaye anaokusudia yeye, Mungu ukija kumzuru yule mama, maana yake wewe unakwenda sehemu mbaya, jela, unafungwa. Mungu tambua, Mungu, jela kuna manyapala, na hao manyapala Mungu sio watu wazuri. Utarudi jela ukiwa umekonda, utarudi jela ukiwa na mipere mipere humu ovyo ovyo, utarudi jela hakuna anayekutamani tena. Ushauri wangu Mungu, usije ukafanya kitu. Tafuta njia ya kumkwepa. Kama uliweza kuhama katika ile nyumba kwa sababu ya kelele za mwenye nyumba, basi pia unayo nafasi. Kodi yako ikiisha tu unaweza kutafuta nyumba nyingine. Kingine, tafuta wazee, watu wenye busara pamoja na hekima, wamfate mpenzi wako, wamweleze ukweli halisi. Kama ana mapenzi ya dhati na wewe, atakuelewa tu.
Kaka, mimi nimekuelewa.
Umenielewa?
Ushauri wako nitafanyia kazi. Kwa mimi nilikuja na hilo tu.
Basi sawa, haina shida. Na kama utashindwa kupitia hizo njia zote, njoo niambie, nitakusaidia kwa Mungu.
Haina shida.
Mu, nakusihi tena mdogo wangu, usije ukamdhuru yule mama, utakwenda jela, na jela sio kuzuri, jela kubaya. Mimi nina rafiki yangu mmoja alikwenda jela, aliporudi kawa mnene. Sasa sijui alipewa nini huko jela, wakati jela ni sehemu ya mateso, jela ni sehemu ya manyanyaso, jela sehemu ya kitukutu, alafu anakwenda mtu anarudi mnene. Unajua alipewa nini huko? Sasa wewe subutu kumzuru yule mama, alafu uone kama hujarudi mnene hapo.
Shoga yangu, mbona leo sijakuona kutokea?
Wewe acha tu ndugu wangu. Kiukweli leo siko sawa kabisa.
Kwa nini?
Tatizo ni Mo, shoga yangu.
Mo? Mo kafanyaje?
Unajua leo nilienda kwa Mo. Lakini nilipofika pale nimemkuta Mo akiwa ametoka kuoga. Tena mbaya zaidi akiwa na mwanamke. Huyu mwanamke kavaa kanga, yeye kavaa kipenzi tu.
Lakini Mbona shemeji yangu anaga mambo kama hayo?
Unajua wewe kuamini ni ngumu. Sawa. Kwa sababu hata mimi pia sikuwahi kufikiri kama siku Mungu atakuja kunifanyia hiki kitendo alichonifanyia leo.
Hilo niachie mimi, nitajua cha kufanya.
Mimi naona tu kama utajisumbua. Bora hata mambo kaachana naye.
Mimi sitaki kuamini hilo swala unalotaka kusema, ila we na Mu sijai kuona mkigombana wala ugomvi wote kutokea, ila niachie mimi, hata kama we hutaki.
Mimi sijali. Wewe uende ukaongee naye, usiende au utajua wewe. Ila tu hata hapa nyumbani pia alifika. Lakini mama akamfukuza na akasema hataki kumuona. Na hata mimi pia sitaki kumsikia kabisa.
Haya sawa.
Ona sasa. Hivi unajua nini ulichokifanya?
Kipi?
Kwa taarifa yako ulichokifanya imenigharimu mara mbili zaidi. Hivi unajua yule ni nani? Unajua yule ni nani?
Nani sasa?
Kwa taarifa yako, yule ndio anayenifanya mimi naishi hapa mjini. Nakula, navaa na wakati mwingine huwa ananilipia kodi.
Oh, kumbe.
Acha kufuatilia maisha yangu. Unachotakiwa kujua wewe na kulipa pesa yako ya kodi au la. Acha kunifuatilia, ukunipangisha ili kuyajua maisha yangu.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi.
Kumbe ana mtu eh? Yaani hawa madalali hawa. Nilikuwa nasikiaga tu sasa subiri.
Ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui.
Yaani bora nilivyokuona. Bora kabisa nilivyokuona. Hivi dalali, ulichokifanya unaona sawa kabisa? Ulichonifanyia ni sawa?
Naona hapa upo kwa ajili tu ya kujizungusha zungusha hapa na kutaka kukwepa shutuma ambazo ni uko nazo. Eh? Hiki ndicho kitu ambacho tumekubaliana. Ile ndio zawadi ambayo nilipaswa kupata kutoka kwako. Na unafika tu hapa unaanza, dalali ulichokifanya ni sawa, dalali ulichokifanya ni sawa. Kile kitu ambacho umenipa ndio zawadi ambayo uliniahidi.
Kitu gani? Kitu gani ambacho mimi nilichokuahidi ambayo zawadi ambayo nilikuahidi sijakupatia?
Sasa mimi nilikwambia nina shida na fedha. Kama pesa wewe sinazo pesa tu za kutosha.
Sasa wewe kwa fikra zako na akili yako ulijua mimi nimekuahidi zawadi gani? Hiyo pesa nilikupatia ndio zawadi ambayo nilikuahidi. Alafu chengine kikubwa zaidi kinachonisikitisha na kinachoniumiza. Nilishakwambia bwana dalali, nitafutie mtu ambaye hana mtu. Lakini wewe umetoka umeenda huko kunizolea zolea mtu ambaye unajua kabisa ana mtu Afu umeniletea nyumbani kwangu, si ndio?
Unajua unanifurahisha sana. Hivyo wewe aliyekwambia ni nani katika dunia hii kwamba kuna mtu aliyekosa mwenzie? Sasa hivi si mtoto si mkubwa, kila mtu yuko na mwenzie. Si wa kike si wa kiume, kila mtu yuko na mwenzie katika mahusiano.
Kwa hiyo ndio sababu, si ndio? Lakini ipo nje na makubaliano yetu, ipo nje na mazungumzo yetu ambayo tuliyoongea. Bwana dalali, kwani mimi nilikwambia nitafutie mtu ambaye aliyekuwa na mtu wake? Eh? Hata kama kila mtu sijui ana mtu wake, huyu ana hivi, hata mtoto mdogo atakazaliwa na mtu wake, lakini sio makubaliano. Sio kabisa.
Yaani mimi nizunguke dunia nzima wakati umesema ni jambo lako la haraka. Haya, kwa haraka hiyo mimi ningempatia wapi wewe mtu wa kuzunguka naye dunia nzima? Wewe nisikilize vizuri. Kama hii ndio mbinu yako ya kukwepa juu ya zawadi yangu, hapo utakuwa umefeli. Na kitu ambacho nataka nikwambie, mimi siwezi kukubaliana na hili na nitajua nini cha kufanya juu yako.
Eti kwa hiyo unayofanya utaona matokeo yake. Na mimi nitajua nafanya nini. Hata mimi najua nini cha kufanya. Yaani yule mtu kama roboti vile. Kila mitego ninayoitega, kila mipango ninayoipanga, wala haizai matunda. Yaani hata sielewi. Nimezunguka dunia hii nzima, sijawahi kumuona mwanaume wa aina yake.
Sasa hapo plan B naona ishafeli. Inabidi tuhamie upande wa C.
Plani C? Plani gani tena hiyo?
Kwani aliyekuletea mpangaji pale kwako ni nani?
Dalali.
Basi tuhamie kwa dalali.
Ah. Dalali. Umguno uona hapa, nimetoka kwa huyo huyo dalali. Tumetoka kuchambana huko njiani vizuri. Ndio nakuja hapa kwako. Leo hii tena nitoe mango, nitoke hapa mango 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 mango, nimfuate tena dalali. Mimi. Mbona nitafutia moto wewe? Naona kabisa najiita petroli mwenyewe na kiberiti. Siwezi.
Yaani wewe unapenda kuharibu wewe. Ayo dalali umemchamba kwa sababu gani?
Sasa si unajua bwana yule, yani yule dalali wewe acha tu. Kanilete, nimemwambia hivi nitafutie mpangaji. Mpangaji ambaye hana mtu. Ila yeye katoka kana ile miguu yake kama spoku za kufungia sijui pikipiki si za kufungia, anajua mwenyewe. Kaenda huko kaenda kunizolea zolea mtu ambaye anajua kabisa ana mtu wake, kaniletea nyumbani kwangu. Hicho tu ndio cha kugombana mimi na yeye.
Sasa hapo inabidi tu utulize hasira zako. Maana sasa hivi kumpata mpangaji ambaye hana mtu uongo. Wewe inabidi urudi tu kwa dalali.
Sawa. Lakini shida ipo.
Ipi?
Kwa huyo dalali. Dalali yeye hataki pesa. Anachotaka yeye ni mapenzi.
Hivi nikuulize.
Niulize.
Wewe unaonaje ukamkubalia dalali? Unajua na maana gani kusema hivyo? Dalali anataka zake mapenzi kwa siku moja, si ndio? Sasa mkubalie mradi umpate mtu unayemtaka kwa siku zote. Acha ujinga, kampe dalali.
Sawa. Mimi ni kama mwanajeshi tu niliyekuwa vitani kuipambania nchi yangu. Sitojali chochote ambacho kitachotokea mbele yangu. Nitanyanyuka, nitapambana, nitapigana kupigania penzi langu. Odi. Odi. Odi.
Haya, kulikoni? Yaani unaona kule haitoshi, umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwangu, si ndio? Hivi kwani mwanamke unanitafuta nini mimi?
Bwana dalali, mimi hakuna nilichokitafuta kutoka kwako. Mimi nimekuja kwa wema tu.
Hapa sio kwa wema, hapa ni nyumbani kwangu mimi.
Sawa, sijakataa, hapa sio kwa wema, ni kwako. Lakini nimekuja ili tuongee.
Haya, nini ambacho kimekuleta?
Mimi najua ni dalali mzuri sana.
Tena haujawahi kushinda katika kazi yako. Mtu yoyote akitaka kitu chochote kutoka kwako umdalalie, kinawezekana.
Bila shaka. Na ndio maana watu wote wananiamini katika kitongoji. Kazi yako wewe tunayoleta hapa ni lazima niifanye kwa wakati, tena kwa umakini wa hali ya juu. Sasa nashangaa wewe tumefanya kazi halafu tumekwenda kinyume na makubaliano yetu. Haukupaswa, yani ulichopaswa kunilipa tofauti na kitu ambacho tumekubaliana. Alafu unakuja dalali, naomba tuongee. Tutazungumza nini mimi na wewe?
Dalali, naomba unisikilize hata kidogo tu. Mimi na shida. Nataka ukanidalalie sehemu.
Yaani mimi nikufanyie tena wewe kazi? Ah, hiyo itakuwa ni ngumu kwa kweli.
Inawezekana. Kwa sababu sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, maana nataka unidalalie mapenzi. Nataka unidalalie mapenzi.
Mimi tena? Kwa ule kijana umeona haitoshi, nikudalalie tena sehemu nyingine. Ah, hiyo kazi kwa kweli hapana. Na sio kama hapana siwezi, naiweza, ila kwa sababu tu ulishindwa kufanya kile kitu ambacho mimi nakitaka ama tulichokubaliana, ndio hapo kazi yako inakuwa haiwezekani.
Bwana dalali, kwani shida nini? Kama pesa mimi ninazo za kutosha. Wewe sema tu unataka kiasi gani, mimi nitakupatia.
Mimi sina shida na pesa kutoka kwako, sababu pesa hata mimi mwenyewe ninazo. Ninachokihitaji kutoka kwako ni mapenzi tu.
Mapenzi?
Yeah. Tena wala hakuna sababu ya kupoteza muda. Twende tukamalizane mapema. Sija hata itakapofika mwisho wa kazi, basi kila mtu anakuwa tayari ameshapata cha kwake na tusije tukasumbuana kama mwanzo. Mimi nafikiri hapo sina la ziada. Twende. Leo umejua kunifurahisha. Hichi ndio kitu ambacho ulipaswa kunipa tangu katika kazi ya kwanza kabisa. Ila wewe mtoto ni fundi kwa kweli.
Eti hayo ndo mambo ambayo nitakuwa niwapate tangu kazi ya kwanza tu. Yaani wewe jiongeleshe tu. Nengeneka na mimi. Hizo sifa zako yaani sija hapa kwa ajili ya sifa zako, umenielewa eh? Na sija hapa kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja hapa kutetea penzi langu tu kwa ajili ya upendo. Nipate yule mtu ambaye nimpendaye. Sasa basi, nataka kazi yangu leo hii hii ifanyike tena kwa haraka na wepesi. Jioni nataka mrejesho.
Hilo mbona halina shida? Kama namna ambavyo tumekubaliana. Wewe nenda, mimi nitaishughulikia hili swala. Kisha nitakupigia simu. Kwani niliwezaje kumleta mpaka sasa hivi shindwa kuzungumza naye na hili swala likaenda sawa? Pole sana shemeji yangu. Mimi najua kinachokusumbua. Changamoto ipo mule ndani anamoishi na sio yeye. Lakini wacha kwa sasa, kuna sehemu naelekea. Nitakapofika nitakupigia simu ili uje tuzungumze zaidi.
Basi sawa.
Bwana, nimekuita hapa kuna swala moja ambalo mimi linanisumbua sana.
Shida ipi tena ndugu yangu?
Hivi unajua kule tumetoka kule kwa sababu ya yule baba mwenye nyumba.
Lakini hata hapa napo nahisi matatizo ndio kwanza yanazidi kuongezeka.
Hapa hata kuna changamoto gani rafiki yangu? Nyumba kubwa kama hii inaonekana mnaishi ni nyinyi wawili tu. Changamoto hiyo inatokea wapi? Sio nyumba kusema labda huyu mtoto anaishi katika hii nyumba labda ana njaa, eh?
Bwana, hizi
Kwanza inaanza tu umehamia hata bila kutoa kodi. Changamoto hizo zinakujaje ndugu yangu?
bwana, changamoto kubwa hapa ni juu ya mama mwenye nyumba, na nimejitahidi kujizuia kwa kila namna, lakini ninazidi shida hata kufanya nifanye nini, ananihitaji kimapenzi.
Wewe mwacha ujinga wewe. Hiyo ni fursa ndugu yangu imetokea. Yaani hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo watu wanavitafuta katika maisha haya. Hiyo ni bahati ndugu yangu. Eh? Yaani unapendwa na mama mwenye nyumba alafu unaita mapozi. Unakataa bahati kama hiyo. Hebu fikiria ni nyumba ngapi imenyanyasika kutokana na masuala ya kodi. Hapa mama mwenye nyumba amekupenda, si swala la kukaa bure hilo kaka. Unajua kuna watu bwana wanazichezea sana bahati. Karibu.
Sabla,
Mambo. Lakini hata hivyo mimi siwezi kuwa mjinga. Shemeji, mara nyingi umekuwa ukimlaumu bure tu. Huyu yeye hahusiki na kitu chochote kile katika yale ambayo yanaendelea. Changamoto kubwa iliyopo katika nyumba hii ni huyu mama mwenye nyumba wake ambaye amekuwa akimsumbua mara kwa mara, akimhitaji kimapenzi, lakini mwenzio ameonyesha usimamo, ameonyesha wanaume wake, ameendelea kusimama na wewe. Hai,
Kwa hiyo bwana dalali, haya ndo makubaliano yetu. Mm? Mbona unavunja makubaliano?
makubaliano hivyo, wewe umeona wapi mtu anayeweza kuramba ladha ya chungwa kwa mara moja akaacha na asiendelee tena?
Sawa, lakini hilo chungwa si lako, ni tamaa tu ya kulamba hiyo chungwa.
Hata kama ulichonionyesha kimenikolea, anahitaji kuendelea nacho.
hivi unajua kwa nini nilikuwa sihitaji kuona mahusiano na wewe?
Kwa nini?
Siku moja wakati nataka niende kazini, Hapo ndo nilipojua kwamba wewe ni mwathirika.
Sawa. Sawa, mimi sijakataa. Sawa, mimi ni mwathirika. Lakini mimi sikupenda. Sikupenda yote yatokee. Mimi sikupenda kuwa hivi. Ni wazazi wangu walionitwisha mzigo ambao nashindwa hata kujitua. Dunia inanitenga, walimwengu inanitenga. Kwani sisi wenye virusi hatuna haki ya kupenda? Hatuna haki ya kupenda, hatuna haki ya kuwa na maisha, hatuna haki ya kuwa familia. Yote haya kwa ajili ya uzembe wa mama yangu na babangu pia. Laiti kama wangefuata ushauri wa madaktari, wangemeza dawa ambazo za kuzuia virusi visiniingie mimi tumboni, leo hii mimi nisingekuwa katika hii hali. Inaniumiza sana. Mungu, tulikuwa tuna uwezo wa kutengeneza familia, ukawa baba bora, nikawa mama bora pia, bila kupata virusi, kwa sababu njia zipo. Ishu tu ni kusikiliza madaktari wanataka nini na wanasema nini. Kuna wakati nakaa najiona kama mfu tu katika hii dunia ambaye sina mwelekeo. Dunia inanitenga mimi. Sasa nitaishi vipi? Kwa mnataka kuniambia katika maisha yangu sitakuja kuwa na familia kwa sababu ya virusi, si ndio? Sitakuja kuolewa mimi kwa sababu eti na virusi. Hapana, haipo hivyo. Sasa hivi dunia yetu imekuwa kubwa sana na imetanuka kiakili. Mimi binadamu na moyo wa kupenda, na haki ya kumpenda mtu yoyote ambaye inabidi nimpende, na haki hiyo mimi. Yote haya wamesababisha wazazi wangu. Sikupata ukimwi labda kwa kuhangaika tu kwa wanaume, hapana. Ukimwi nimeupata kwa kuambukizwa na wazazi wangu mimi. Kwa nini mamangu alishindwa kutumia njia ambayo kunikinga mimi nisipate virusi? Kwa nini? Lakini tumlaumu nani? Hakuna kulaumiwa. Mungu mwenyewe ndo ambaye anayepanga kila kitu. Mimi naye ni binadamu na haki zangu za msingi, nina moyo mimi, nina moyo. Na haki ya kumpenda yoyote nimtakaye, na haki ya kuishi na yoyote ambaye nimpendaye mimi. Sawa. Siku zote nakueleza hisia zangu. Nakueleza hisia zangu siku zote, kumbe ndio sababu ya kunikataa mimi, si ndio? Unakosea. Unanikosea. Mimi ni binadamu, na haki ya kupenda na kumpenda yoyote. Ungenisikiliza mimi usingepata maambukizi yoyote, kwa sababu nakupenda. Nisingekubali mtu nimpendaye nimwambukize kitu ambacho najua kwangu ni maumivu. Kama unavyopenda ua tu, siku zote ukilipenda ua huwezi kulikata. Lazima utalimwagilizia maji ili liweze kustawi, ili mradi ulione kila siku katika maisha yako. Huwezi kusema unampenda samaki alafu unampika unamla, humpendi. Kama unampenda samaki mfuge kila siku muone.
Haiko hivyo. Siku zote kama unamhitaji mwanaume katika maisha yako au mwanaume wa ndoto yako, ni lazima uwe muwazi. Ulipaswa kuwa muwazi. Hakuna mapenzi yanayostawi ambayo misingi yake ya uwazi ikakosekana. Ulichofanya umekosea.
Chiu, vipi? Kwani kuna tatizo?
Nishakufa wewe. Mwanamke kaniua huyo.
Sili watoto wangu wala mali zangu, sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, niromo asijalia. Nikikumbuka kiama, moyo unanitetema, moyo unanitetema, nabaki minalia, nabaki mimi nalia.
Elimaisha, Maisha, Maisha,
Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nilomuasijalia. Sili watoto wangu wala mali zangu, nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nilomuasijalia. Nalia maasi yangu, nalia maasi yangu, nilomuasijalia. Nikikumbuka kiama, kumbuka kiama, moyo unanitetema, moyo unanitetema, nabaki mimi nalia, moyo unanitetema, moyo unanitetema, nabaki